Bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Praise be to Allah, may peace and blessing be upon His Prophet and all those who follow his guidance till the last day. I just recited the dua of arrival. And we are right now here in Maili Tisa, that is 150 kilometers from Nairobi. And we are heading to Al Huda Children's Orphanage.
Kumekucha, ni siku mpya na siku njema huonekana asubuhi kama walivyonena wahenga. Ni saa 11 alfajiri na watoto hawa mahiri wa Al-Huda Children's Orphanage washadamka na wako tayari kuswali swala ya alfajiri kisha kuendelea na ratiba yao ya kila siku.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil-huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin.
Al-Huda Children's Orphanage inapatikana Maili 9, kaunti ya Kajiado, umbali wa kilomita 150 kutoka Nairobi. Imezungukwa na mandhari mazuri ya Namanga Hills na mlima mrefu kwa milima yote Afrika almaarufu Mlima Kilimanjaro. Al-Huda Children's Orphanage ilianzishwa mwaka wa 2013 kwa lengo la kuwainua mayatima kwa kuwapa elimu ya msingi ya kidini inayozingatia taalim, tarbia, michezo mbalimbali ya kuchemsha bongo, kuhifadhi Quran, mtaala wa KCPE na ujuzi wa kutoa dawa.
The home was started in 2013 by Muslim well-wishers, just like you and me, and just like Mama Dhahabu, Mama Fatuma, and other Muslim children's home. It was established and started by the Muslims.
Licha ya kuwa mayatima kutoka katika familia za kimaskini, watoto hawa pia wana haki kama ya wale watoto wengine na wanastahili kupewa malezi bora. Wanachaguliwa kutoka makabila mbalimbali humo nchini Kenya kuanzia umri wa miaka 8 na miaka 10.
There are so many needy kids, so we try to make sure that we have all the tribes of Kenya. We have Kikuyus, we have the Kambas, we have the Luhyas, we have the Masais, the Samburu, every tribe. We want to create that cohesion, that integration that the Prophet had with the Sahaba, that Bilal was black, Abu Bakr was Arab, Suhaib was from Rome, Salman was Faris.
Majumba mengi ya kutunza mayatima huwa yanapatikana tu mijini na viunga vyao, lakini Al-Huda Children's Orphanage ni tofauti. Waweza jiuliza, mbona kaunti ya Kajiado?
Why we chose our orphanage to be here is because, number one, we want to help the community around here, because I don't think there are so many Islamic Muslim orphanages in this area. That is number one. Number two, the area is very quiet, quiet as you have noticed. Mashallah, is very far away from Nairobi, 150 kilometers. Also, it's the best place that will go with the objectives and the aims that we have for this home.
Al-Huda Children's Orphanage ina zaidi ya watoto 30 na azimio lao ni kuwakuza watoto hawa kuwa wananchi wema, wenye maadili mema na wenye uwezo wa kujikimu kimaisha.
By the time they leave this orphanage, at least they'll be Hafidhul Quran, people who have memorized the Quran. And number two is that we want to give them the best upbringing in a very good environment. And I think this is why we chose this area and this place and this environment.
Ndoto yao kuu kwa watoto hawa iko wazi.
As orphans, the Prophet ﷺ told us that anyone who memorizes the Quran, they'll put a crown on their father and on their mother's head. They'll wear them a crown on the Day of Judgment. So these are orphan children, and we think that the best prize that they can give back to their dead parents, either their father or their mother or both of them, is to give them a gift. And number two is, while they are here, we are doing the KCPE secular studies.
Al-Huda Orphanage imeweka mikakati ya kuhakikisha elimu bora kupitia mbinu ya kuwachagua wanafunzi hawa.
We are really concerned about the quality and not the quantity. You see, there's no need of taking like 500 kids and you don't give them the quality that they deserve. So we take minimal number. But these 35 kids, we make sure that we give them the best. So after every 3 years, we have a new intake, because after every 3 years, the older ones have left for high school, for Thanawi, for higher education.
Undugu na mapenzi kati ya watoto hawa ni dhihirisho kuwa wamejenga uhusiano thabiti tangu walipofika mahali hapa. Wana simulizi tofauti, lakini changamoto walizokumbana nazo ni sawia.
Kabla ya kuja hapa ilikuwa nasoma nyumbani. Nilikuwa nasoma, baba akakufa. Vile baba alikufa, masomo ikakuwa ngumu. Sasa ndio nikaletwa huko.
Nilikuwa ninasoma shule, kisha nilipopoteza mzazi, kisha ikatokea interview, nikajiunga kuelekea kwa interview, kisha nikafanikiwa kuja hapa.
Licha ya tofauti zao, watoto hawa wamepata mahali pa kuita nyumbani, wamepata mapenzi, makao, mavazi na chakula. Je, siku nzima kwa watoto hawa huwa vipi hapa Al-Huda?
In the morning, that is before 4, pupils are woken up by our teachers. They go for tahfidh, memorization of Quran. Then after 4, that is at around 7, they break, they have their tea. Then after tea, by 8, we now have two systems whereby the lower ones, which are the lower primary, they still remain in the tahfidh, while those ones who are in the upper primary, they go for secular studies. So they learn as from 8 to 11:30, then they break for lunch. Then at 1, they go for prayer. Then after prayer, they now remain in the tahfidh, which is memorization of the Quran, the upper one now.
Kabla ya kuja hapa ilikuwa nasoma nyumbani. Nilikuwa nasoma, baba akakufa. Vile baba alikufa, masomo ikakuwa ngumu. Sasa ndio nikaletwa huko.
Nilikuwa ninasoma shule, kisha nilipopoteza mzazi, kisha ikatokea interview, nikajiunga kuelekea kwa interview, kisha nikafanikiwa kuja hapa.
Wasimamizi wa Al-Huda wameweka mikakati kuhakikisha kuwa watoto hawa wanafuzu katika elimu ya dini na dunia, na pia kuwawezesha kupambana na changamoto mbalimbali watakaporejea nyumbani wakati wanaeneza da'wa.
In terms of integration, we do teach both sides, whereby we have Tahfidh and at the same time we also have secular. We have already taught them lower primary. Now when they go for upper, that is standard 4. We don't go for 5 years, which is 4, 5, 6, 7, 8. We just teach them 3 years, whereby we combine. We make sure that after 3 years, they have finished KCPE. We use the normal curriculum, the one which is set up by the Kenyan system, by KLB, whereby in a year we teach them two classes, because during upper now they have more time for secular, while the lower one they have now more time for tahfidh, which is memorization of the Quran.
Tunakutana na Ahmed kutoka Pokot Magharibi na Lali Muhammad kutoka Nairobi. Wanatusimulia safari yao hapa Al-Huda Children's Orphanage.
Ilikuwa nikienda shule, nifukuza school fees, siwezi kurudi tena shule, watanifukuza tena. Ikabidi mathe atafute, akapata mjomba wangu ndio akanileta huko.
Hapa tunapata elimu zote mbili, kwa sababu tukiwa nyumbani ilikuwa ukienda shule unaenda shule siku nzima mpaka siku za mwisho wa wiki ndio tunaenda madrasa, lakini hapa tunapata kusoma shule na madrasa pamoja.
Vile nilikuja huku, ilikuwa hata hizi building hazijajengwa, hata hizi na hizi zote hazijajengwa. Ilikuwa iko tu hii mosque. Na dorms tulikuwa tunalala pale, tunasoma hapo. Tukasoma ndio zikaanza kujenga jengwa. Tukasoma Quran, nikamaliza. Sasa naendelea na class, sasa niko class 6.
Wanazingatia masomo yao kwa kuwa mahitaji yao yote yameshughulikiwa. Mabweni yao yana nafasi kubwa na vitanda vinane katika kila chumba. Wana sehemu ya kuswali, madarasa ya kutosha, sehemu ya kula na vyoo visafi.
Kama sasa masomo pia imebadilika. Huku unasoma kwa mwaka mmoja tunasoma classes mbili, si kama nyumbani tulikuwa tunasoma mwaka mmoja unasoma class moja. Na hapa tunasoma through, tunaamka saa 10 usiku tunalala saa 3.
Tunaishi vizuri na inakuwa sasa ukikaa hapa lazima ukuwe na subra, na usipokuwa na subra utaweza kuvumilia. Na pia kuna watoto ambao hautaweza kuelewana nao mpaka ukae nao vizuri.
Ni vigumu kwa mtoto kutoka nyumbani kwao katika umri mdogo sana na kulazimika kuzoea mazingira mapya, lakini Al-Huda Children's Orphanage wanakaribishwa na kufanywa kujihisi wako nyumbani.
We also offer guiding and counseling on every Monday and Friday, whereby during the assembly, the teacher on duty always identify a topic, maybe about HIV AIDS. Every teacher is given a topic whereby you will go and advise the people on it.
Wasimamizi wamehakikisha kuwa watoto hawa wanapata mahitaji yao yote na kukuzwa kimaadili.
The institution is supported by you and me, ordinary Muslims. Muslims who feel that in their zakat, in their sadaqah, they give out to orphanages and to poor Muslims. So these are the supporters and these are the well-wishers.
Al-Huda Children's Orphanage inatoa mfumo wa elimu ya haraka ambao pia unatumika na UNHCR katika kambi ya Dadaab na Bukhari Integrated School Mombasa.
Mfumo huu umethibitishwa kuwa wa sawa na wenye mafanikio. Ni mfumo ambao umesaidia sana watoto hawa ambao wanatarajiwa kuhifadhi Quran, elimu ya dini na dunia.
In terms of academic, in terms of performance, they are good. When you compare, we have been doing exam. When you compare their performance with the schools nearby, we are comfortable.
Mfumo huu unawapa watoto hawa nafasi ya kuchagua kazi mbalimbali siku za usoni.
Remember that by the time they leave here, they've already memorized the Quran from Surah Al-Baqarah to Surah Al-Nas, and they've already done well in their KCPE, because any child who has memorized the Quran, then secular education becomes very, very easy. It is never difficult to them. So when they leave here, they are Thanawi. Those who want to continue with their religious education, we take them to Al-Furqan Training Institute. Al-Furqan, basically, it is an integrated secondary school where they do like 5 years, and they do Islamic plus KCSE certificate, and also other institutions in Mombasa. Those students who do extremely well, they are taken to national schools. They are called to national schools because they sit for the same KCPE that other kids are sitting.
Watoto hawa pia hupewa nafasi ya kurudi nyumbani wakati wa likizo ili waweze kujumuika na familia zao.
During Ramadan, we always break for like 2 or 3 weeks. So we discovered that we have those children who have guardians, but their guardians are very poor. So what we do, we facilitate transport for those guardians so that they can come and pick their children. Then also the transport of the child and the guardian again when the child will be coming back or when the people will be coming back to school. And at the same time, we also give them food so that they can be able to feed this child when they are having the child at home, so that the child does not feel like when I'm at school, I'm okay, and when I'm at home, I'm not okay. We provide for them everything, both at home and both at school.
Kabla ya kuja hapa ilikuwa nasoma nyumbani. Nilikuwa nasoma, baba akakufa. Vile baba alikufa masomo ikakuwa ngumu. Nilikuwa ninasoma shule, kisha nilipopoteza mzazi, kisha ikatokea interview, nikajiunga kuelekea kwa interview, kisha nikafanikiwa kuja hapa.
In terms of integration, we do teach both sides, whereby we have Tahfidh and at the same time we also have secular.
Kila shirika lina changamoto zake na Al-Huda Children's Orphanage haina tofauti.
As usual, we always have challenges. Even our pupils, we also have challenges which we face, we as teachers. One is that, these parents, these children, they also lack that parental guidance, and maybe motherly and fatherly love is lost. So what we do is that when they come here, we always tell them that now we are their fathers and their mothers. We always start guiding them on that. So we have those ones, especially the little ones, the young ones, they always tend to always just think at home, just maybe sometimes they switch off because they don't have maybe somebody to care for them, especially their own mother and their own father.
Al-Huda Children's Orphanage imewabadilisha sana watoto hawa na wanatupa ushuhuda wao.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tukitaka chochote tukisema tu tunapatiwa. Kwa tuseme tunataka tuende trip, tuende tu swim, tunatafutiwa day moja, tunaenda kuswim, tunaenda ka trip.
Maisha yao yamebadilika sana tangu waje hapa.
Walimu wangu na wale wote walinisaidia hapa, mimi naombea Mungu awalipe tu. Mimi siwezi kulipa mtu kwa sababu mimi sina hiyo uwezo saa hii, pengine nikuwe mkubwa.
Kusoma katika mazingira mazuri na yenye utulivu huongeza ufahamu kwa wanafunzi kwa kuwawezesha kumakinika katika masomo yao, tofauti na wale wanaosomea mijini kwenye kelele mchana kutwa. Lakini Al-Huda Children's Orphanage mambo ni tofauti.
So Muslims are welcome here. We have our tents over there where they can come and spend the weekends here. Pray with the orphans, make salah with them. We have a masjid here. They can have lunch with them. We have some of the well-wishers who come here during the weekends. They cook for them biryani, pilau, and they have lunch with the kids over here. So we encourage anyone that can come over, even from Nairobi to Maili Tisa, I think it's only 500 shillings. And from the stage to here is only 5 minutes.
Kama watoto wengine, watoto hawa pia wana nafasi ya kucheza na kupumzisha akili. Huu ni wakati mwafaka wa kushirikiana na kutangamana na wenzao.
They also participate in debates. They also participate in sports like athletics, bicycle riding. The issue of, we also take them for swimming during weekends. We also play with them football during games time, and all those things so that they don't feel neglected. We offer whatever we can.
Al-Huda Children's Orphanage wameanzisha miradi mbalimbali ya kuzalisha mapato.
As Muslims, there is something which is called waqf, or we create something that can sustain us. And alhamdulillah, this orphanage, we do bird keeping. We have different types of birds, different types of chickens around the world. We have them here. And mashallah, this is one of the ways that we get our income, because sometimes we could be stingy, the money is not flowing. So we try to sell some of these chickens which we have here. We do beekeeping. So whenever we get honey, we sell it. We sell honey. We also have our camps here. Mashallah, very beautiful camps, very beautiful tents. And we charge them per night is only 1,500, mashallah. It's fully self-contained. Can do your nyama choma and everything over there. We have our tents here. We also have pawpaws here. We have maize. We get our milk here. We have our two cows here, where our children, at least they get daily milk from these cows. And also there's a lot of activities that we try to sustain ourselves with.
Wametenga ekari 5 ya shamba kwa kufanyia ukulima wa mimea mbalimbali. Mazao hutumika kama chakula na mengine huuzwa na mapato yake kutumika katika taasisi hii. Ili kupunguza gharama ya mafuta na gesi ya kupikia, wameamua kutumia biogas wanayosema ni mwafaka na nafuu. Wanafuga kuku wa asili tofauti wakiwemo wa kienyeji, bantam, ndege aina ya guinea fowl, njiwa na sungura ambao huuzwa. Wanafuga nyuki pia na kuuza asali ili kuongeza mapato katika taasisi hii. Wamejenga hema 3 spesheli na majumba yenye nafasi ya kumiliki familia ambayo inataka kutembelea sehemu hii wakati wa likizo au wikendi. Malipo ni nafuu na mapato haya hutumika katika mahitaji mbalimbali.
Mashallah, they are self-contained. There is kitchen inside, there is a balcony where you can do nyama choma. There is a toilet, hot shower. Mashallah, beautiful carpet, beautiful beds, sheets, nice blanket. And mashallah, when you're inside the tent, you can also have a very beautiful view of the Namanga Mountains. And mashallah, it's very cooling and relaxing.
And also you get that khushu, that peace that is not there in our towns whereby we ignore the nature and we are always on the run. But here when you come, you get that cool, that tranquility.
Nia na madhumuni ya majengo haya ni kuzalisha mapato katika taasisi hii na kuvutia wadhamini na familia ili waje wazuru sehemu hii na kuwatembelea watoto hawa wakati wa likizo na wikendi ili kutangamana nao na kujitolea kusaidia katika taasisi hii.
You'll have a beautiful view of Namanga Hills, which is just behind me here. Mashallah, very beautiful. And when you're here, where I am, where I'm standing, very early in the morning you can see Mount Kilimanjaro. Even in the evening, when the sun is going down, you can also have a clear view of Mount Kilimanjaro over here.
Biashara za wenyeji pia zimeshamiri kutokana na majengo haya.
Wallahi naweza sema mimi na mke wangu wallahi imetufungua zaidi, kwa sababu tangu markazi kuje tumeweza pia kuweka akili yetu zaidi hapa, kufanya biashara yetu hapa. Tuko na duka hapa, tuko na hoteli hapa, tuko na business zingine hapa ambayo wallahi kama sio hii markaz ingekuwa ni vigumu kufanya hizi vitu zote hapa, kwa sababu hatungepata ile utangamano ambayo markaz imeleta hapa, na yani jamii yote, watu wote wako pamoja, watu wako hivi. Hata hiyo biashara kama ya duka sasa, alhamdulillah, naweza sema nashukuru kabisa.
Al-Huda Children's Orphanage imewaletea wakazi wa Maili 9 manufaa mengi. Faisal Sharif anatueleza zaidi.
They used to hear about mostly about Islam, but now since masjid na the whole institution kukua hapa imekuwa huge plus for Islamic, yani ile tunaweza sema kama dawa mashinani tuseme, kwa sababu mostly kitu kama msikiti ilikuwa tumezoea ikiwa mbali na mahali ambaye ni mashinani kama hii area hii ambaye tunaishi kwa sasa. Imeimprove kwa hiyo dini wise itself, kwa watu wengi walikuwa wanachukulia Wamasai hapa, unajua mahali tunaishi ni kwa Wamasai, na mostly mambo ya dini ya Uislamu walikuwa wanatuchukua kama ni kitu ya town nini, lakini sasa wameshaanza kuona vile tunaswali, wameshaanza kutuona vile tunavaa, hata wameshatuzoea kabisa. Kwa hivyo naweza sema hapa kwa hii markaz hata tayari wale maorphans ambaye tunayo hapa ambaye ni Wamasai ambaye wako katika shule hii ni kama watatu hivi.
Yote 9 la 10.
Hapa hatukuwa na maji wakati wa kwanza. Tangu markazi kuje, wallahi sisi wote tulikuwa tunashota maji pale, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hiyo kwanza ni kitendo kubwa sana ambaye markaz imeweza kufanya kwa at least kuwaonesha kuwa kitu kama maji, kitu kama watoto ile wakitaka kwenda kucheza pale kuna playground, kuna nini hizo swings na nini. Hawajawahi hata chague tukusema huyu ni Muislamu ama huyu ni nani, wote watoto wanatangamana pamoja.
Walimu wanakumbana na changamoto kadhaa kutoka kwa wanafunzi hawa.
The challenge that we have been having was at least in English, because we just teach them memorization of the Quran and more so in Arabic. But we have also introduced that system whereby when they reach up now, the mode of communication is just English and maybe Arabic when they are attending Arabic lessons.
Nyuso za watoto hawa zinaonyesha mafanikio na mwanga katika maisha yao ya usoni, na wao pia wanatarajia mema.
Mimi naambia wale vijana wako nje mayatima, Mungu yupo. Na ukimfuata Mungu, Mungu atakurahisishia. Nikikuwa mkubwa na nipate uwezo mzuri, insha Allah ndarudi hapa nisaidie mayatima wenzangu kama vile nilivyosaidia.
Kwa sababu mtu bila elimu Hana mafanikio. Na wale wanafunzi na watoto wako kule mitaani waambie wazazi wao wawapeleke mashuleni. Mimi nikikuwa mkubwa ningependa nikuwe msimamizi wa shule, nijenge shule kama hii, kwa sababu mimi nimepitia hii shida. Sasa nataka niwatatulie wenzangu ambao watakuwa hiyo wakati, ndo waweze kuwa na maisha mazuri.
Mwalimu mkuu anaamini kuwa wamefanya jitihada tosha kuhakikisha kuwa watoto hawa wamepata malezi mema na elimu bora. Kitendo cha kuwadhamini na kuwalea mayatima kimependwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kimependekezwa sana kwenye Quran pamoja na Sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na uzoefu wa kuwalea mayatima, kuwapenda na kuwajali. Na kumbuka, yeye pia alikuwa yatima. Aliahidi kuwa karibu zaidi peponi na wale ambao watalea mayatima. Hii ni fursa ya kipekee ya kuwalenga ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa upande mmoja, unapata fursa ya kukwepa heka heka za mjini na kuja kuzuru sehemu tulivu yenye mandhari ya kipekee, na kwa upande mwingine unajichumia thawabu kedekede kwa kutembelea mayatima, kukaa nao na kutoa sadaka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misaada yote na michango itakayotolewa itatumika katika kuendesha Al-Huda Children's Orphanage. Siku njema huonekana asubuhi. Licha ya kuwa watoto hawa ni mayatima, wengine wamepoteza wazazi wawili na wengine wamepoteza mzazi mmoja, lakini ukiwatazama utaona furaha, utaona matumaini kwenye nyuso zao. Al-Huda Children's Orphanage imewapokea kwa mikono miwili, imewapa mapenzi, imewapa malezi na imewapa ilmu ya dini na dunia na kuwafanya wajihisi wako nyumbani. Nia na madhumuni ni kuwapa maisha bora na maisha mema kama watoto wengine. Nikiripotia Horizon TV, jina langu ni Salma Salim.